Kama usiweke mashindano na mume wako, we mpe hongera, pia mtie moyo kwa kila hatua nzuri anayopiga katika maisha. Yote haya na mengine mazuri zaidi utayapata katika chaneli hii ya Quotes24life. Ewe dada au mwanamke, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba digrii yako ya first class uliyoipata chuo kikuu haiwezi kukufanya uwe first class katika ndoa yako, bali ni heshima pamoja na uthubutu wako. Jambo la pili, mwanamke anayemheshimu mumewe ni mwanamke bora ambaye kila mwanaume angetamani kuwa naye. Jambo la tatu ni kwamba tabia yako na msimamo wako ndio itamfanya mmeo ajute au afurahie kuoa wewe. Hilo ni jambo la tatu. Hekima na busara ya nne ni kwamba kuwa mke bora inakubidi uwe vizuri sana katika maarifa ya kutawala hasira zako na sio kuwa mtu wa kulipiza visasi mara kwa mara. Hekima na busara ya tano ni kwamba kuwa kiongozi huko kazini kwako, lakini kuwa mke mnyenyekevu nyumbani kwako kwa mume wako. Hiyo ndiyo busara. Jambo la sita ni kwamba usiweke mashindano na mmeo, mpe hongera na mtie moyo kwa kila hatua nzuri anayoipiga katika maisha yenu. Kabla tujaendelea, hakikisha kwamba umesubscribe katika channel hii. Kama tayari, tuendelee. Jambo la saba ni kwamba kuwa na ubinadamu. Sio kila kosa dogo tu mmeo amefanya unataka kulipiza kisasi. Haipendezi. Zingatia sana jambo hili la saba. Unalifahamu jambo la nane? Kuwa mkarimu. Kila mwanaume anamheshimu sana mwanamke mkarimu. Vipi? Jambo la tisa je? Usijaribu kumpa adhabu mmeo ya kumnyima chakula cha kitandani. Hii itamlazimu kutafuta chakula nje ya ndoa. Jambo la 10 ni kwamba hakuna ubaya kama utakuwa unakubali kosa pale ambapo utakuwa umekosea. Kuwa mrahisi kukubali. Na kama ni kweli ulikosea, omba radhi inapobidi. Jambo la 11, jiandae kumsamehe mume wako pale anapokosea. Kwa maana mke atoaye msamaha kwa mumewe ni mke mwema tofauti na ule aliyejaa visasi. Jambo la 12, tengeneza maamuzi ya kuwa mke mwema pasi na kuwa na hofu yoyote, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Jambo la mwisho na la muhimu, tambua kwamba mwanamke aliyejaliwa umbo zuri na sura nzuri bila maarifa kichwani anafaa kwa usiku mmoja tu, lakini yule mwenye akili na maarifa anafaa kwa maisha yote. Mwenyezi Mungu awatangulie dada zangu wote. Hakikisha umesubscribe katika chaneli hii ya Quotes24life.